Kupigania nafasi isiyokuwa ya kwako. Migogoro mingi imetokea hapo. Mkifika mahala mimi nasema hivi, wewe unagoma, unasema nimesema na mimi nimesema. Tayari hiyo ni changamoto, halafu unasema unaenda mbinguni. Mungu anataka kuponya. Yaani kama mume wako ni mlevi mlevi hivyo, maadamu ulienda mchukue na ulevi wake, halafu amini hicho ndicho kichwa chako. Wewe hata usiposema amina. Sijajua tutafuta mstari unasema mtini katika mambo yote isipokuwa moja tu, akikutoa kwenye imani, hapo ndo Biblia inakataa. Sawa? Mwanaume ndio kichwa cha familia. Lazima ukubali, yani mamlaka hayo tumepewa, lakini ukianza kujidharau dharau na wewe unajidharau. Kwa mfano umetoka kwenye kazi, hata kama sio kwenye kazi, nimetoka kwenye bao, nimetoka huko, japo hatufundishi kucheza mabao, si ndio? Yaani nimetoka kwenye kazi ambayo hauifahamu fahamu wewe. Nikifika nasema baba yenu anazurura sana, nikifika sana hapa tunakula chakula chote na mboga zote tunamaliza. Leo akija akome na utembezi wake. Si ndio? Sasa kuzurura. Leo haramu. Sasa kwa mwanaume anayejitambua, nikifika leta chakula. Akisema chakula hakimo, sababu gani? Mboga imeisha. Haya, mboga imeisha. Naingia kwenye banda la kuku na chinja, alafu namwamsha, nenda ukamnyonyoe huyu kuku manyoya, andaa mboga ipatikane, mimi nile. Najua nawe kuanza kunyonyoa, kumkatakata, kumwandaa, kama ilikuwa ni saa 5 utamaliza saa 10. Kesho yake utanimalizia mboga? Utaimaliza? Manake utanitunzia, maana mimi ndio kichwa cha familia. Kwa whatever ninavyoonekana, lazima wababa ifike mahala tusimame kama vichwa. Lakini ukisimama kama kiwiliwili, ndipo hapo unapopoteza mwelekeo. Na hapa nasema anazungumza na habari ya wanandoa. Kwa hiyo ifike mahala mwanandoa, unapoitoa kauli yako kama baba wa familia, zungumza kama baba wa familia na mama pokea, sio kwamba unanyanyaswa. Ndio utaratibu. Ila ukikiuka utaratibu, lazima uone unanyanyaswa na unateswa. Lakini Biblia inasema msingi wa pili wa kibiblia, lazima mwanaume asimame kama kichwa cha familia na usikwepe majukumu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unatoa majukumu, hamna cha kusema kwamba eti hotpot imepasuka. Mama, wewe ipasuke, lakini hakikisha mimi nafanya nini? Nakula. Sawa. Sabuni imeisha. Ndio, toa maombi na usitoe kama amri. Sema tu sabuni imeisha, na kama imeisha basi. Ikishindikana sana wazee wangu hawa watasema kwani zamani hawakufulia mapapai? Ulikuwa wakati wake, si ndio? Walifua. Kwa hiyo hata sasa hivi mbwembwe tu. Eti kuna sabuni ya kipande ya unga haipo, sifui. Wewe fua hata kwa kipande hiyo hiyo, kwa sababu ni jukumu lako.
Amina.
Tunazungumza na wanandoa. Kwa bahati mbaya sana waliokuja na wake zao na waume zao ni wachache, lakini hii inaweza ikasaidia.
Amina.
Jamani, ndivyo maandiko yanavyoelekeza. Mwanaume ni kichwa cha familia. Shida imekuja kwamba wamama tumekuwa wabishi na tunaleta migogoro. Sasa umembishia mtu anakuambia ana njaa, halafu unabishi. Akikutandika makofi unakuja mwinjilisti, naomba tuwaombee. Makofi hayaombewi kwa sababu umekiuka nini? Utaratibu. Wamama hapo hawezi wakasema amina kwa sababu ni kipengele ambacho kinawaweka vizuri. Na dawa chungu ndio inayosaidia.
Amina.
Sawa? Ukipona vizuri huwezi kukutana na makofi.
Amina.
Tena wanasema mwanamke ndio mwalimu mzuri. Yaani the way unavyozungumza na mwenza wako hata kama ni mkorofi. Wanasema hakuna mkate mgumu kwa nini? Kwa chai. Mwanamke ni chai. Ukitumia lugha nzuri na mazingira mazuri. Kwa hiyo kichwa kita, hata kama ukinishauri wakati huo huo nikaona kweli nilikuwa nimekosea, sio lazima nikwambie nilikuwa nimekosea. Yaani unataka nianze kuripoti kwako? Mimi ni kichwa, wewe ni msaidizi, kiwiliwili. Mwanaume ndio ana vision, si ndio? Ana vision. Kwa hiyo wewe unanisaidia kukamilisha zile vision zangu. Naposema vision ni maono. Kwamba mwanamke anakamilisha maono ya mume wake. Kwani kama ningesimama mimi nikatangaza nikasema Tanzania hamna corona, watu wangenisikia? Lakini alivyosimama Magufuli, si ndio kichwa cha Tanzania? Si ndio? Kwa hiyo mwanaume hakosei, yani mtu mkubwa hakosei, ila anaweza yani haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo anaweza akatambua kabisa kwamba kuna kitu hajafanya sawa sawa, lakini ukimwendea vizuri ukamshauri, jamani baba watoto, lakini hapa mimi naona kama iwe hivi. Sio lazima wakati huo Huo, lakini atakuwa amesema ila kweli mke wangu kuna kitu alikizungumza. Mara nyingine atafanya, lakini ukisema kwamba usipofanya hivi yani haieleweki, ninaondoka. Hata kama mwanaume alikuwa anataka kwenda kwenye utaratibu, naye anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba usiponifanyia hivi nafunga mabegi, nisipokufanyia hivi unafunga mabegi. Nyumbani kwenu ni bodaboda ngapi? 3, si ndio? Ninaenda pale juu na kutumia bodaboda 6, alafu nakwambia nenda. Wewe umetishia kwamba yaani usiponifanyia hivi kesho naondoka. Naambia kesho ni mbali, mimi naomba uondoke sasa hivi. Kwa sababu inawezekana kesho unaweza ukachukua na vingine visivyofaa, ukaniibia, si ndio? Ondoka sasa, sio kesho tena. Kwa hiyo mwanamke, hata unaposhauri, shauri kwa busara. Ndoa nyingi zimeingia kwenye changamoto kwa sababu ya ungangari, kwamba hapa leo lazima pachimbike. Sasa ukishaweka lazima pachimbike, ndipo unapotengeneza tatizo. Wamama mmepewa moyo mkubwa kutulia. Hata kama ukiona unanyanyasika, vumilia, alafu peleka ombi lako taratibu. Usiwe Vashti wa kusimama kujionyesha na wewe ni mwamba, unapanua makwapa. Yaani hakuna mwanaume anaweza akapiga mke wake kama sio mwehu. Haipo. Inasababishwa na namna ambavyo ukiguswa, wanasema ile niguse ninuke. Yaani unamuuliza swali moja tu kwamba wewe mbona maji hujaniwekea? Kwani mimi nimekuwa ausikie? Kwani mimi nimeyachemsha saa ngapi? Yaani umeuliza swali moja lakini unakutana na majibu 10. Swali ni moja lakini unajibiwa majibu 10. Sasa sisi huwa hatuwezaji kuzungumza, ndio tulivyoumbwa, ndio asili yetu. Kwa hiyo nikishindwa kuzungumza kinachofuatia ni konde. Halafu nakimbilia kwa pasta aje kuchunga nini, kumfunga mtu ushirika. Sasa kabla hatujafungia watu ushirika, tunafundishana. Jibu la kimya lina nguvu kuliko jibu la kuzungumza. Wanasema yani kimya nalo ni jibu. Wamama wangu nawapenda, tunafundishana hivi vitu ili kusudi tuzilinde ndoa zetu. Maana ndoa ikivurugika, hata wokovu wetu unakuwa na mashaka. Yaani hauwezi kuja kuabudu hapa wakati usiku umekutana na umenikwa mpaka kikaeleweka usiku, alafu uje ububujike hapa. Haiwezekani. Kitakachokuja hapa ni manunguniko tu. Unaanza kunungunika hapa. Umwambie Mungu shida zako, lakini unalaani. Lakini kumbe tukifuatilia chanzo ni nani? Chanzo ni wewe. Hakuna mwanaume wa kupiga mke kama mke. Sasa nisemeje sasa? Maana nikikosea wanaweza kusema kwa sisi tunaopigwa ni wewe. Ni the way wewe ambavyo unapungukiwa na hekima ya nini? Ya kimungu. Hiyo ni hoja ambayo nilifikiri tuitazame, lakini tukienda ile hatua niliyokuwa nimesema nyingine, matumizi ya nini? Ya hasira. Wapendwa, Biblia yetu inaelekeza, haijaacha chochote. Swala la ndoa ni ibada. Swala la ndoa ni nini? Ni ibada. Na mtu mmoja tena, kuna siku pastor tumewahi kusingiziwa ili kanisa letu, yaani mtu amechepuka ameenda kwa hawala yake, alafu akasema kwa mchungaji Daudi pale kuna mkesha wa nini? Wa maombi. Kwa bahati mbaya kabisa wakanipigia mimi kwamba leo kanisani kwenu kuna maombi. Nikasema maombi? Nikaa kama sielewi, nikamwambia labda nitafuatilia nione kesho nitakujulisha. Kwa hiyo amechepuka ameenda kwenye uzinzi, alafu anasema ameenda kwenye ibada kwenye kanisa la nani? Yule kwa sehemu ni kama alikosea, lakini kwa sehemu ilikuwa ni sawa. Kwamba alikuwa ameenda kwenye nini? Kwenye ibada, lakini ibada sio kwa Daudi. Uzinzi ni ibada. Uzinzi ni ibada ya shetani. Yaani kupitia uzinzi mambo hayaendi. Kule ndio maroho yanakochotwa. Huko ndiko ambako mambo yanaharibika. Huko ndiko yani kila kitu kinaharibikia kwenye uzinzi. Ukiona mwanandoa anachepuka kwenda kufanya uzinzi, manake ameingiza miroho mingine mingi kwenye hii familia. Unaweza kushangaa hata kuna biashara haiendi, kuna familia haieleweki, watoto wanachanganyikiwa, mambo yanakuwa ni magumu kabisa, kwa sababu ulienda katika ibada ya miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ibada yetu sisi tunaambiwa ukiwa na mke wako uliyebarikiwa naye. Yesu anapenda uliyebarikiwa naye, sio ukurupuke kwenda kwa wengine. Wale sio wako, wale ni wa wengine. Rizika na huyo ambaye wewe umempata, kubaliana naye hivyo hivyo alivyo, maana ndio umepewa wa kufanana naye. Si ndio ulikuwa unamuomba na yeye ukapewa huyo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu ambacho Wakristo pia tumekuwa hatukifahamu vizuri. Tunapoenda kwenye ibada hii ya ndoa, kuna watu wameacha matumizi ya asili. Hii sasa ni mbaya sana. Kuna watoto hapa, lakini acha niseme kwa lugha hii hapa. Jamani, hivi tenga linaweza kubeba maji? Hapana, si ndio? Lakini ukiweka nyanya na viazi vinaenda, si ndio? Kwa hiyo yako matumizi ya tenga na yako matumizi ya ndoo. Lakini cha ajabu, binadamu hao ambao wanaenda mbinguni wamezidiwa akili hata na mbwa. Nikisema mbwa ni kama natukana hivi, lakini ndivyo ilivyo. Sawa? Yaani wewe umepewa mdomo wa kuzungumzia, halafu wewe mdomo, Mungu aliweka mdomo juu, alikuwa na makusudi yake. Sasa wewe mdomo uliopewa kuzungumzia unaupeleka kwenye matumizi mengine. Hivi unaelewa ninachosema hapa? Halafu unasema wewe ni mwenda mbinguni. Yaani unakwenda na utandawazi kwamba mtandaoni kule pakoje na wewe unafanya. Siyasemi haya kwa maana ya kufurahisha, lakini nasema kuonyesha kwamba dunia tulikofika imekuwa mbaya. Yaani ili uonekane wewe ni mjanja, unafanya mambo ambayo ni kinyume na matumizi ya nini? Ya asili. Na maandiko yamesema wazi hapa. Hebu angalia kitabu gani hiki? Ni kitabu cha Warumi. Msomaji, hebu soma hapo Warumi. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza
Mstari
mstari wa 27.
1
Warumi 1:27.
1:27 inasema, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Amina. Yaani siku moja tutakuja tutengeneze darasa la wenye ndoa tu na waume zao ili tupate namna ya kufundisha kwa uhuru zaidi, si ndio? Yaani hapa tunakuwa unaenda tena unaweka kagavana. Lakini ni kweli kwamba ziko ndoa ambazo zina shida. Yaani unaweza kukuta una hata niliite ni mwanaume, si ndio? Ni mwanaume, alafu leo utakuwa nikipiga maneno magumu sana unapunguza kidogo. Ni mwanaume. Ndoa nyingi zimeingia kwenye shida, unakutana ni mwanaume linakwambia liende kinyume na nini? Na utaratibu, suruali tu, si ndio? Yaani umetumia kigezo gani kunipima mimi ukaona mimi ni masuruali? Umetumia kigezo gani? Manake kuna mwingine ambaye ulikutana naye ni makaptula, mwingine ulikutana naye ni makanzu, mwingine ulikutana naye ni mapenzi, mwingine ulikutana naye ni maanini. Kwa hiyo mimi umeniona nini? Malazi yawe safi. Kwa hiyo kama huna wa kulinganisha naye, huyu ambaye umepewa lazima awe vizuri. Hatuzungumzi hapa habari ya matandiko hapa, tuzungumza habari tunazungumza habari ya malazi yawe safi.
Amen.
Unajua, ila mimi naamini huu ni mwanzo tu, sawa? Iko siku tutapata, tutafukuza kabisa watoto, tutafukuza alafu tunabakiza sisi wenyewe, si ndio? Tunaambizana. Yaani unakuta mtu ameokoka hapa anaenda king'ombe ng'ombe. Ndivyo ilivyoelekezwa. King'ombe ng'ombe, kimbuzi mbuzi. Juisi na kunywa juisi. Nani alikwambia juisi iko kwenye nani? Yaani vitu ambavyo hata wadudu hawafanyi, alafu mtu anajiona yuko vizuri. Kulia kwanza anaanza kuona ile ibada ulivyokuwa unaifanya. Yaani hata atamani kushuka, maana akikupima kwenye mizani anaona si lolote si chochote. Mbaya zaidi nilikuwa naangalia huko duniani. Tunataka mdomo ni mdomo kwa kula, mguu ni mguu kwa kutembelea, mkono ni mkono kwa kufanya nini? Kwa kufanyia kazi.
Amen.
Sasa unaanza kuona na wapendwa, unamsikia mpendwa naye eti ukisoma kitabu cha Ebrania 13 mstari wa 14, hebu soma Ebrania 13:14. Ebrania 13:14. Ebrania 13:14. Yes.
Ebrania 13:14 Biblia inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Ndio. Maana hapa Ndio.
15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungama iliyo. Tarudia. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungama.
Amina. Hata ukikomea hapa. Hoja yangu ya msingi ni hii. Wakristo wengi tumekuwa wajinga. Sawa? Wakristo wengi tumekuwa wajinga. Yaani tunapaswa tusiwe wajinga, tuwe wapole kiasi. Si ndio? Wakati mwingine tumeleta changamoto kwenye familia zetu ni kwa sababu milango tulifungua wenyewe. Si ndio? Yaani mimi siwezi kukubali Mama Dori anakwenda kwenye biashara, anarudi saa 5:30, halafu mimi nimelala kwenye shuka nimetulia. Yaani ni bora watu waseme mimi ni boya, lakini kama anauza karanga au anauza pale na mimi nipo, kwamba kumbe kuna wakati mwingine lazima tuchungane. Yaani unachunga mali yako. Yaani usiwe kwamba ameokoka basi ameokoka. Mtu mmoja akazungumza, japo siunganie kwa asilimia 100, akasema inaokoka ni roho sio mwili. Sasa unakuta yaani wewe uko boya boya tu upo, yaani ameshasema mama amesha, yaani umerelax kabisa. Kwa hiyo ifike mahala usiwe mjinga, unachunga kilicho chako. Hiyo ndio hekima na akili.
Amen.
Sasa ameamua mimi nifanyeje mama? Sasa kama yeye ameamua mimi nitafanyaje? Sasa ametaka, unaachia. Ametaka. Mzee anataka na wewe unataka. Yaani wakati mwingine lazima uforce, ulazimishe.
Amen.
Sio, unaelewa?
Amen.
Yaani kuna mambo yakiingia kwenye familia hata imani yako, kiroho yako inashuka. Kwa hiyo ili ukae vizuri lazima uwe vizuri kifamilia. Na wapendwa, acha nikwambie hivi, mtu anapotoka akaenda kule nje anaweza akarudi salama ndio, lakini bado aliyeachwa kule nje hawezi kukubali, atapambana kuhakikisha kwamba anaharibu. Kwa hiyo kuna mambo mengine pengine yanafanyika kutokana na wewe uliacha mlango wazi, ulimwacha akaenda. Kipya kinyemi, si ndio? Kipya kinyemi, si ndio? Kipya kinyemi, unaelewa? Ehe, tukisema kipya kinyemi, manake mtu akitoroka akaenda kwenye kipya kinyemi, ukimruhusu akaenda kwenye kipya kinyemi halafu akarudi, jamani, chakula kipya huwa ni kipya tu. Kwa hiyo uwezekano wa kushawishika kurudi kwenye kipya ni mkubwa zaidi kuliko ungezuilia mapema. Kama ni mbute tuzile wote tu hapa hapa. Ilo ukimruhusu akaenda akaonja pilau kwa jirani, akatofautisha na mbute iliyopo, maanake kumzuia asiende kwa pilau tena itakugharimu. Wapendwa, usiwe mjinga. Yaani kuokoka sio ujinga kwamba hili ni kanisa la nyumbani. Kanisa la nyumbani likivurugika lazima mambo yavurugike. Yaani kanisa la nyumbani likikataa hata uchumi unakataa. Kanisa la nyumbani likikataa hata watoto wanakataa.
Amen.
Kwa lazima ifike mahala uwe mkali, yani ulinde ulichonacho kwa gharama yoyote.
Amina.
Amen.
Yaani mke wangu mimi nimemtolea ng'ombe zote hizo, alafu nikukute eti unanyatia nyatia tu niseme Mungu yupo atalinda. Mungu kuna mahala analinda na kuna mahala amekupa akili wewe mwenyewe kujipambanua.
Eti Bwana, sema Baba.
Ulinde. Ili ukiachia tu ukasema unaachia. Mimi nimefundisha hapa. Nimesema leo sihubiri, ni darasa tunafundisha, si ndio? Ni darasa tunafundisha.
Amen. Sema, sema, sema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ibada ni ndefu na mambo ni marefu, nimesema leo tunapita pita tu. Hebu acha niende kipengele kingine hapa. Yes, nilikuwa nimerejea mstari mmoja unasema nikamatia umbea wadogo wadogo. Yaani mimi lakini kwa sababu sijawa mchungaji. Mimi nikisikia kwa sababu sijawa mchungaji, hiyo mchungaji hawezi kuruhusu usirekodi, sawa? Kamata huyo, unakamata kwa njia gani sasa? Ni wewe sasa Mungu akupe mafunuo ya kukamata.
Amen.
Mama Mpaji yupo hapo? Nimesha kuona wewe unamwangalia mume wangu, jicho hilo unaloliangalia hilo, tafadhali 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 hilo jicho. Nilikuwa naangalia mkanda mmoja, mtu Mmoja amekwenda kufanya kazi kwa mchungaji, anasafisha kwenye nyumba ya mchungaji. Ni kama igizo, lakini kuna kitu nilichukua pale. Lakini anakwenda kusafisha kwa mchungaji. Pastor kweli yuko anasoma Biblia, sio Daudi, ni yule niliyemuona kule. Anasoma Biblia yake ametulia. Yule mama ni shemas kanisani, lakini alipofika pale akapunguza baadhi ya nguo, akavaa nguo nyepesi, sawa, imefunga hadi hapa. Halafu yuko anadeki, anakuwa anaelekea kule kwa mchungaji, sawa. Anadeki anaelekea kwa mchungaji namna hiyo. Sasa kilichonifurahisha zaidi, mama mchungaji alichomoka huko alikokuwa, anamwambia mchungaji, usiangalie, usiangalie, usiangalie. Alafu akakamata yule mama akaburuza kichapo akatoka naye. Unaelewa hiyo kwamba kuna mahala haupaswi kuacha mwanya, ni lazima ung'ang'ane. Ukifungua mwanya yanakuja matatizo makubwa zaidi. Na hii si kwa habari ya mwanaume wala mwanamke, maana ndoa ni kanisa, ndoa ni kanisa, ni muunganiko ambao umebarikiwa. Kwa hiyo lazima tulindane. Mahala ambapo maisha pana udhaifu, wewe lazima usibe ule udhaifu.
Amen.
Lakini ukiachia sema Mungu anajua, yule ni mlokole mwenzangu, Mungu anajua. Naokoka leo brother. Brother, naokoka leo. Sawa? Unaelewa hii kitu? Mimi nafundisha leo, sihubiri. Kwa hiyo ukiona hayakufai achana nayo, mwache tu aende mpaka saa 5, anatembea mpaka sijui saa ngapi. Lakini sisi tuliambiwa zamani, mwanamke anayejithamini kama hana kazi ya lazima, saa 1 alishafika nyumbani, anaangalia mazingira na watoto. Saa 5 usiku, yaani maana yake unafungua mlango, anajua huyu saa 5 anapitaga hapa. Kama ni vijana wanajipanga kukusubiria saa 5, dada habari. Na ndicho nilichokisema hata Jumapili, mama habari, habari, mama umeolewa, nimeolewa, lakini tayari maana yake kesho yake umeruhusu tena waifuatilie ile lakini.
Kweli.
Mama umeolewa?
Amen.
Eh, nimeolewa lakini nini? Yaani wanaume wenyewe hawa waliotuoa hawa, yaani wewe unaanza kutoa siri zako mwenyewe kwa mpita njia. Lime langu hili yani ni sawa, yani tunavumilia tu kwa nini ndoa tumo tumo tu, lakini ni mwanaume, yani wewe unafikiri unamdhalilisha yeye, lakini kiuhalisia unajidhalilisha wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, ile safari ya ndoa wanasema ni dakika 3 hadi 7. Sasa unakuta mtu mwingine anasema ili jamaa hovyo kabisa. Hovyo kabisa. Kwanza umetumia hovyo kabisa kwa kipimo gani? Maana yake umetafuta mtu anayezidisha 7 ambaye ni sawa. Sijui nitumie lugha gani nielewe. Unajua hili somo ninalifundisha kwenye mazingira magumu sana, lakini naomba tu ile mnajiongeza mnayapokea, si ndio?
Amen.
Unaelewa vizuri kabisa. Sawa? Kwamba unaweza ukaacha familia yako na watoto wako eti kwa sababu yeye safari yake haifiki dakika 10. Huyu ni 2 tu, 7 tu, 3 tu, mimi naondoka. Anaaga hivyo, anaaga kama mimi naondoka. Unaweza kuiacha familia yako kwa sababu hiyo? Kumbe ni kwa sababu haujajifunza, lakini nasema ni wewe unaweza kutengeneza haya. Yaani hivyo hivyo ni wewe mwenyewe lazima ujiweke vizuri kumtengeneza huyu mwenzako ili muendane pamoja. Yaani mnakuwa mnafanana fanana, lakini ukimkatia tamaa, mbweha wadogo wadogo wanakuja kukamata na watafyonza na wataharibu kweli kweli. Nilikuwa nawachekesha mahala fulani. Ukienda hata kwenye mgahawa ukanywa maji hivi yakakupalia ukakohoa, unasikia mtu anakuambia pole. Hata nzi tu akikuzongazonga sana anajifanya anakufukuzia. Yaani maana yake muda huo amekuona wewe ni wa thamani sana. Lakini anacholenga pale ni nini? Akushawishi utoroke kule, uende ndio ukanyonywe vizuri sasa, ukataabishwe sawa sawa. Kwa mama zangu, baba zangu, chunga ndoa yako, maana ndoa ikiharibika, wapendwa, wokovu unakuwa mgumu. Yaani migogoro ikiingia kwenye familia, wokovu unakuwa mgumu. Ndio maana tunajifunza habari hizi kwamba usiruhusu mianya hii ikaingia kwenye familia.
Amina.
Mwanamke, kubali kutii.
Amen.
Lakini pia unayo ndoa. Yaani baada ya somo hili mimi naamini hata usipopata cheti, pastor atakuja kufanya kazi ya kuzifanya hizo ndoa zenu ziwe ndoa.
Amina.
Amen.
Usikae hapo ukatulia ukajiamini uko salama, hauko salama. Na kuna kitu kimoja hapa Roho Mtakatifu ananisemesha kuwafundisha habari hii. Sikia nikwambie. Unajua unaweza kuwa na mwanaume, yaani una mume wa kiroho na una mume wa kimwili.
Unaelewa hiyo? Yaani hapo ulipo unaweza kujikuta una wanaume wawili. Yaani yupo mume wako wa kimwili, lakini yupo na mume wako wa kiroho. Vitu ambavyo vinawatokea watu na hawasemi. Yaani anaweza kashangaa mke wako umelala naye akaota habari za kijana ambaye wewe kuwa naye miaka kama 10 huko mbele na wewe uko naye hapa. Maana yake wewe ni wa kimwili lakini wa kiroho bado yuko kule. Na ile ndoa ipo kwa sababu walitamkiana I love you so much, mkaweka maagano na maagano yakawepo. Yule ni mume wako. Sasa kumbe maandiko yanasemaje? Ni lazima atokee kuhani wa kutangua hilo jambo. Aseme, yani huwezi kujisemea mwenyewe. Hivi unakielewa hiki kitu? Unakielewa hiki kitu? Utasoma vizuri. Ngoja tukifika huko mbele kama tutapata neema. Japo muda umekimbia sana. Muda umekimbia sana. Lakini ukisoma kitabu cha Hesabu kinazungumza habari hizo. Hesabu 30 mstari wa kwanza ukishuka pale chini utaona kwamba kuna watu unaweza kufikiri wewe yani ulimwahidi huyu mtu. Tena pengine ukatembea naye, ukaenda na hapa, ukaenda na hapa, ukaenda na hapa. Yaani una utitiri wa changamoto hapo ndani. Changamoto za kutosha, lakini hakuna ambaye amesimama kusema nimekata agano hili. Labda usome, hebu soma mtumishi wa Mungu. Soma tu haraka haraka.
Hesabu 30.
31 hapo. Hebu soma inasemaje?
Nitasoma.
Ndio.
Inasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo,
Ndio. Hapo hapo twende taratibu. Atakapomwekea Bwana nadhiri au kula kiapo kufunga nadhiri nafsi.
au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo,
Ehe, hapo hapo. Ehe, kufunga nini?
nafsi kwa kifungo, kwa kifungo.
Nafsi yake kwa kifungo. Ulishawahi kuambia watu wangapi kwamba mimi wewe utanioa? Mimi usinijibu, moyoni mwako fikiria, umeshawahi kuambia watu wangapi kwamba mimi nitaolewa na wewe, halafu naye akasema na mimi nitakuoa, halafu mwisho wa siku huyo aliyekuoa sio yule ambaye mlifunga naye nafsi pamoja. Come on. Hivi unaelewa ninachosema hapo? Umeshawaambia watu wangapi? Piga picha hapo. Inawezekana ni kifusi, yaani kila mtu anakuambia mimi nitakuoa, kumbe ulicholenga ni hicho. Umemaliza hapo, kisha maliza fikiri umemaliza kiaina hivyo, hujamaliza bado, maana ulifunga naye nafsi yako pamoja naye. Ndio maana nikasema hilo tendo ni ibada. Ukishiriki tu ibada hiyo, maana yake umeshaunganishwa tayari, ni sumaku. Yaani wewe umekamata jumla mzee, mpaka apatikane mtu au wewe mwenyewe utangue hiyo nafsi ujichomoeko. Lakini kama na hii ni mbaya mno kwa vijana, maana ndio wametumia kama mbinu rahisi kupata watoto wa watu. Unajua mimi nakupenda sana kuliko wote duniani, ni wewe tu. Akishamaliza zinaa yake anachomoka hivyo hivyo, na hajui kwamba tayari pale ameweka agano ambalo halifutiki kirahisi, linamfuatilia. Ukiendelea msomaji wangu, hebu endelea hapo. Nini kinatakiwa kifanyike sasa ili tuwasaidie watu hao?
Niendelee kusoma.
Ndiyo.
Tarudia.
Naam.
Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Biblia inasema, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake.
Asilitangue neno lake. Kwa hiyo utakapokuwa umefunga nadhiri yako na huyo mtu na usitangue neno lake,
Neno lake. Biblia yake inasema atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
utafanya sawasawa na hayo yote yakutokayo kinywani mwako. Maana ukiahidi kwamba nimekuoa, tayari umeshaoana. Kwa hiyo inatakiwa umrudie yule mtu, mwambie hivi, mimi na wewe biashara kwisha. Imeishia hapo mzee, ndio unatangua. Na kama sio hivyo, lazima kuhani ndiye atamke, sio mwingine. Kama sio kuhani, basi wazazi kama watakuwa wamesikia. Lakini kama wazazi hawajasikia, maana yake inatakiwa urudi kwa wale wote waliowadanganya. Ambia wewe, kwa kweli nilikudanganya, nitakuoa, nikakutumia, nikakukimbia. Mimi na wewe tena biashara imefanya nini? Imeisha. Utangue ile kauli. Maana yake ile kauli inarejelewa, wewe ulishamaliza. Kwa inawezekana huyo mke uliye naye sio mke wako, mke wako ni yule uliyemwambia. Kwa hiyo huyu mko mnazi. Ni pagumu sana kupeelewa hapa, lakini Roho Mtakatifu akikusaidia unaweza kuelewa.
Amina.
Unaweza ukaona mambo hayaendi vizuri kwenye ndoa ukafikiri ni ndio hayaendi kwa sababu huyo sio mke wako, maana yake bado hujatangua yale maagano kule. Endelea mtumishi wa Mungu.
Tatu inasema, tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri
Mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri
na kufunga nafsi yake kwa kifungo,
na kufunga nafsi yake kwa kifungo,
naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akazisikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichokifunga nafsi yake, alichokifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika.
naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, baba akasikia hiyo nadhiri na kile kifungo alichokifunga, ndiyo baba akanyamaza, nadhiri zile zitathibitika. Unajifunza nini pale? Ni hivyo Mama Joyce, ukisikia Joyce ameahidi mtu kwenye malango yako, si ndio? Ameahidi kwamba mimi na wewe ni kufa na kuzikana. Mama, kimbia haraka haraka kavunje hiyo, kwamba hakuna cha kufa na kuzikana hapa, ninakataa. Maana yake uvunje. Ukinyamaza, Biblia inasema hapo nini kitafanyika?
Yatathibitika.
Kitathibitika. Maana yake tayari ni Bwana aliyoniambia kufa na kuzikana, watazikana kweli, hata kama siko kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini ulimwengu kama sio ulimwengu wa kimwili, wa kiroho watazikana kweli. Ndivyo ninavyosema hapo, itathibitika.
Amen.
Wazazi, mnaisikia hiyo? Usipende tu kula kula hivyo vile anavyoleta mtoto analeta, nimepewa kishika uchumba unakula, alafu baadaye analeta tena mwingine unakula, analeta watatu unakula, mtoto wangu ana damu ya kupendwa kweli kweli, mnakula kula. Ujue unamtwisha mzigo wa hatari, maana yake hayo yatathibitika. Mikosi na laana itakuwa juu yake, alafu utakuja kusumbua watu hapo muombee. Unaipata point hiyo? Na kanisani ikitokea pastor afanyeje?
Amina.
Shuka hapo chini uone.
Mstari hapo wa 4. Babaye naye akisikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichokifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika.
Na sisi wanaume hivyo hivyo, usiseme hao ya wanawake wanajuana wenyewe kule, sio ya wanawake.
Na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Tano inasema, lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyoisikia, kazi zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyovifungia nafsi yake havitathibitika.
Hata tukikomea hapo, wapendwa, ninachotaka kusema kwamba
Na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza.
asante, ninachotaka kufundisha hapo kwa haraka haraka ni kwamba tusiwe wepesi wa kuweka nadhiri, tusiwe wepesi wa kukubali. Mama umeolewa? Sijaolewa, ni mwanaume wenyewe la ovyo ovyo tu. Yaani mimi na wewe tu mpaka kufa. Baba umeingia mkataba nini mwingine? Kama ni hela zake unataka kuchukua, chukua kwa mbinu nyingine, lakini sio kwa kuweka nini nadhiri. Wewe usio na wasiwasi utakuja kujiua tu ili kwanza nimeshajizeekea hata hiyo nani. Wasukuma wanafahamu. Sio na wasiwasi. Tayari hapo umeweka nadhiri. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaalika matatizo mengi pasipo kujua, halafu unaanza kuja unasema Mungu atende. Mungu anatenda, anafuatisha neno alilosema. Maana maandiko yanasema kwa kinywa, kwa ulimi mtu ukiri, sawa, na kupata nini? Haki. Lakini kwa moyo mtu anaamini na kupata nini? Wokovu. Kwa hiyo ukikiri kwa kinywa chako, maana yake umeweka agano. Usiporudi kulitengua, maana yake litakutafuna. Wale uliowaahidi, Maria, kama kuna mtu ulimwahidi, nenda kamwambie nimefuta kuanzia leo. Nimefuta kabisa. Namtolea tu Maria mfano, sio yeye. Wako wengi hapa ambao wameahidi ahadi nyingi nyingi za ajabu ajabu ambazo zinawatafuna, halafu changamoto zinakuwepo nyingi hapa. Huyo uliye naye usimwache sasa. Sawa? Usimwache kwamba huyu nilimpata kimagumashi, hapana. Sawa? Maana maandiko yanasema pia hapa. Hii sasa ni kwa vijana. Namalizia maana muda unakimbia. Vijana mpo? Vijana mpo? Biblia inasema hivi, mahala fulani Ibrahimu anatuma mtu akatafute mke kwa ajili ya Isaka, si ndio? Kwenye nyumba ya nani? Ya baba yake. Sasa vijana sasa hivi unakuwa upo kanisani, unakurupuka kwenda kutafuta mpagani kule. Jamani, hoja ni kwamba sisi kwa sisi tutafutane. Na kusema sisi kwa sisi manake Wakristo kwa Wakristo. Hii usiingize huko, sawa? Wakristo sana ana madoza ya kutosha, kwa hiyo natamani niende. Jamani, msifungwe nira na wasiofanya nini? Wasioamini. Tafuta kwenda mbinguni mwenzako, kwa sababu asiyeamini ndio hao sasa anakusogeza vizuri. Ukishaingia kwenye ndoa anaanza kuambia mimi bana utaratibu huu hapana, mimi nataka nipite njia nyingine. Kwani sisi tumezishuhudia ndoa nyingi zinavunjika, wanaenda mahakamani. Mwanaume amekomaa anakuambia mimi huko hamna. Lakini mtu anayeamini anajua kabisa kwamba wafiraji hawataenda mbinguni. Sasa hilo lisiloamini hata hizo habari alizijui.
Halafu unakurupuka tu, bora umeliona ni handsome. Jamani, kuna majitu ya kuzimu kule yamo duniani sasa hivi, na hata makanisani yanajipenyeza. Linaweza kuja kanisani hapa mkaliona liko vizuri. Nilishuhudia pastor mmoja anashuhudia bado akahubiri, na baadaye binti mmoja akaja kuokoka, akaokoka, akamuombea, akaona yuko vizuri, akataka kumuoa. Wachungaji wazoefu wale wakamzuia, wakamwambia bwana, huyu bwana ameokoka, hatujamjua nyendo zake, vumilia. Akasema mimi Roho Bwana amenisemesha. Wanasemaga pisikali, si ndio? Pisikali, si ndio? Pisikali, si na pisi mbovu, si mimi sijui. Lakini kwamba ni pisikali, kwa hii mimi nimekufa, nimeoza. Yaani hapa siwezi kuacha, anachukua. Kumbe walimwangalia upako wake wakaona ili tumdondoshe huyu upako wake, wakachukua mtu kutoka kuzimu, wakampandisha, akauvaa mwili, akawa binadamu, anaonekana binadamu. Kwa hiyo watu hao sio kwamba walikuwa kule tu, inawezekana hata humu wakawemo, maana maandiko yanasema wako wajingizao kwa siri. Yaani mtu anaweza akaingia kanisani hapa ana ajenda yake, ni mtu kutoka kuzimu, lengo akudondoshe. Sasa wewe unatishika na pochi kuporomoka hapa chini. Sawa? Tishika na mtu humjui, huelewi wokovu wake ulivyo. Biblia inasema usifungamanishe na mtu asiyeamini, usifungwe nira moja na asiyeamini, kwa sababu ndoa nyingi ambazo zimepatikana katika mazingira hayo zinashindwa kudumu, maana misingi yake haijakaa vizuri. Lazima utafute mtu ambaye ana vision inayofanana na wewe, maana maandiko yanasema atakufanyia mtu wa kufanana nani? Na wewe. Lakini vijana sasa hivi hata usemeje, yaani akishasema mimi nimependa, ule msemo wao nimekufa nimeoza, hata uzungumzeje na unakuja hapa kutugribu, naomba niombee mchumba, kumbe tayari picha unayo hapa. Yaani mlishapeana na uchumba tayari, mlishakutana mara kibao tu. Halafu unakuja hapa unatuambia wewe bado binti, kumbe tayari ushakuwa mwanamke wa siku nyingi, halafu unataka neema ya Kristo. Neema haipo mpaka urudi uambie wale waliotoa binti wako kwamba jamani, mimi na nyinyi basi basi nakubali. Unakuja kuikimbilia kiti cha rehema ili Mungu awasaidie kunyoosha mambo yenu. Vinginevyo tutakuwa tunalia hapa, tunatembeza homa juani. Mambo hayaendi kwa sababu kuna watu bado wana mikataba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilienda mahala na pasta rafiki yangu mmoja, pasta namfahamu, Mtasha, tulikuwa naye. Ninachosimulia hiki ni kitu ambacho nikishuhudia. Wakati alikuwa hawezi kushika maiki kwa mkono wa kulia. Toka siku hiyo niko naye, anashuhudia akiwa na nani anahubiria huko. Maana yake ni vita, kuna watu wana maagano, kuna watu wamekwisha kuolewa kitambo, wana mtu ambao walifunga nayo ndoa yako yanawatesa, na ndio maana hayafunguki mambo kwa sababu yanazuilia. Na ndio maana unaweza kushangaa wakati mwingine unamchukia tu mume wako bila sababu. Yaani unaona sura yake haieleweki bila sababu. Hata kama anakupa mahitaji yote unaona yaani humuelewi. Lakini kama unaweza kuona hata mke wako yaani kama humuelewi hivi, lakini mwanzoni ulikuwa unaona anafaa, kumbe kuna jamaa hapo linaingiza mambo ya ajabu. Kwa lazima tuwe na macho ya rohoni, tufungwe nira na wale wanaoamini kama sisi.
Amina.
Sasa sisemi kwamba utoke hapa wewe ambaye una mwanaume mpagani ukamwache, hapana. Biblia inasema unaweza kumuokoa wewe kwa maombi yako, na hata mwanaume mpagani anaweza kumuokoa mke wake kwa maombi yake. Lakini akikwambia habari ya kumwacha Mungu, chonde chonde usije kukubali. Usije kukubali kumwacha Mungu kwa sababu ya nani? Ya mwanaume. Kwa sababu wanaume wana uwezo wa kujibadilisha, wanawake wana uwezo wa kufanya nini? Kujibadilisha. Haya mambo yapo, kama haya ya kutokea wewe mshukuru Mungu, lakini yanawatokea wengi na yanajionyesha kabisa. Kama mhubiri mmoja amethibitisha hapa, kabeba inajitokeza. Kwa hiyo unafikiri anashindwa kuvaa sura ya kibinadamu akakufuata. Biblia inasema wako waanaki au wanefi, majitu. Na wakati mwingine wenzetu wale wameanza propaganda sasa hivi. Wewe unajifanya ni mwamba, anakuwa anakutikiza, niguse sasa uone. Wewe yani hata kama hutaki kumpiga utampiga. Nimesema hivi, wewe si ni mwamba, niguse sasa. Wewe si ni mwanaume, niguse. Yani atakuchokoza mpaka utampiga tu kwa sababu ya roho.
Amen.
Kwa mama mpunguze midomo, si ndio? Mlielekezwa hivyo, muwe chini yetu. Hata kama unahisi mmeo busara zinapungua, tumia njia sahihi ya kumsaidia ili asimame kama kichwa. Lakini usijionyeshe wewe unaweza. Sisi huwa hatupendi kudharauliwa. Na kama haujui, ndio maana mahala fulani Biblia ikasema hivi, ukimtazama mwanamke na kumtamani umekwisha kuzini naye. Tendo la ndoa wakati mwingine haliendi mwilini tu, linaanzia rohoni.
Yaani mwanaume ikitokea ukamwambia kwani na wewe ni mwanaume, si mwanaume suruali, obviously umeua kabisa uwezo wake. Yaani hata kama ana uwezo dhaifu, wewe mtie moyo, mwambie wewe ndio mwamba wangu, dunia nzima nilikukubali wewe, yaani hakuna jembe kama wewe. Yaani atajimwamba fine na atakuwa strong, atakuwa vizuri na mambo yataenda. Lakini hata kama ni jasiri, ukimshusha ukamwambia wewe, yaani katika waliochoka wewe ndio umechoka zaidi, unamchosha moja kwa moja. Alafu baadaye utakuja hapa unasema uombewe ili upate neema. Hiyo neema haiji kwa sababu kwa kinywa chako umeumba udhaifu na kwa kinywa chako utatabika.
Amen.
Wamama mtusaidie. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana. Yaani mwanaume unakaa kinyonge, na wewe ni nini sasa? Wakuomba hata 2000 wewe dhaifu tu. Mama kama anamiliki uchumi wote, anatumia uchumi kukunyanyasa. Hata kama una milioni ngapi, kubali kunyenyekea, maana mwanaume ni kichwa cha nini? Cha familia.
Familia.
Na ukikubali familia ikawa vizuri, Mungu lazima watendee mambo makubwa. Hata maombi yenu yataenda vizuri. Tunaona Elikana na Hana ambavyo walikuwa wanamwendea Mungu. Mnapoomba pamoja Mungu anawabarikia. Lakini ukijitenga ukaanza kujibagua bagua, ezu yange, ichitoke change. Yaani unakuta mwanamke anamiliki. Wewe vyote unavyovimiliki hivyo ni vya kwangu. Yaani maana yake ni kwamba mimi pale kwangu mke wangu ni wa kwangu, mali za watoto wangu ni za kwangu. Yaani kila kitu ni cha kwangu, maana mimi ndio kichwa cha familia. Na ndio maana siwezi kumuonea wivu kijana wangu, maana akizipata za kwake ni za kwangu. Hivi unaelewa hicho kitu?
Amen.
Sasa unakuta kwenye familia mwanamke amebagua mpaka na vitu vyake, kiwanja cha nge, kitoke cha nge. Sasa wewe hiyo nge, hebu kata hiyo nge, alafu uone kwamba ni vya familia, ili Mungu ajishushe ndani yenu. Lakini mkishabaguana mambo hawezi kwenda.
Amen. Sema, sema, sema.
Yaani wageni wamekuja kuchinja kuku ya mwanamke mpaka chumbani kwanza kule mkanigane. Toa kuku sio, yaani kwani ni ya kwako wewe una kuku hapa? Yaani mpaka na wageni wanajua kwamba hii familia ina changamoto. Jamani, mali zile ni za familia ili Mungu awabariki, lakini ukishaanza kujitenga tenga mambo hayaendi.
Amen. Amen.
Jamani, acha nikomee hapa maana somo ni refu, lakini tunatakiwa tuende kwenye maombi pia.
Endelea. Endelea, endelea, endelea.
Ila ninachotaka